Kwenye PM Sports News hii leo, bondia Karim Mandonga kushuka ulingoni hapo Kenya dhidi ya Mganda kesho Jumamosi. Azam FC kucheza mechi ya kirafiki na KMC siku ya Jumatatu. Ronaldo, Messi na Harry Kane waweka rekodi zao huko kimataifa katika michezo ya kufuzu Euro 2024. Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PM Sports News. Mimi naitwa Juma Idi na tuanze na taarifa yetu ya kwanza kutoka hapa nyumbani ambapo bondia Mtanzania Karim Mandonga anatarajiwa kushuka ulingoni Jumamosi hii kule nchini Kenya katika Nairobi Fight dhidi ya bondia kutoka Uganda Kenneth Lyamuzi, ambapo katika mpambano wa Mandonga, bondia mwenye tambo za nje ya ulingo ametamba atamchakaza mpinzani wake kwa ngumi inayoitwa Mlunga Mbunga kutoka jangwa la Sahara. Kabla mpambano huo kutakuwa na mapambano mengine ya utangulizi kutoka kwa mabondia wa hapa Afrika Mashariki pamoja na Afrika Kusini. Kenneth Lyamuzi ameshinda mapambano sita akitoka sare moja na kupoteza mapambano matatu kati ya mapambano 10 ambayo amepigana mpaka hivi sasa, kati Mtanzania Mandonga yeye akiwa ameshinda mara tatu, sare moja na kupoteza mapambano matatu katika mapambano saba yaliyoweza kupita. Hii ni mara pili ya Mandonga kurudi Kenya, kwani mara mwisho alimchakaza kwa technical knockout raundi ya tano Daniel Wanyonyi kwa ngumi ambayo aliipa jina la Sugunyo kutoka kule Ukraine katika mabomu, mchezo ambao pia ulipigwa katika ukumbi wa KICC katika jiji la Nairobi Januari ya mwaka huu. Kwa hiyo kila la heri Mtanzania Karim Mandonga katika masumbwi hayo ama mapambano huo wa Nairobi Night siku ya Jumamosi. Tukiachana na hilo, baada ya kusitisha kwenda Kenya kwa ajili ya mchezo wake wa kirafiki dhidi ya timu ya Gor Mahia, klabu ya Azam FC yenyewe imetangaza kwamba inatarajia kukipiga na KMC wa kusanya kodi yao kutoka kule Manispaa Kinondoni, mchezo ambao utapigwa siku ya Jumatatu ijayo katika dimba la Azam Complex majira saa 3 kamili za usiku. Taarifa ya klabu hiyo imesema kwamba Azam ilisitisha safari ya Kenya kutokana na sababu ya kiusalama baada ya kualikwa na Gor Mahia katika mchezo ambao ungefanyika uwanja wa Nyayo siku ya Jumapili. Katika kujimaisha na kujiweka vizuri katika utimamu wa wachezaji kimwili pamoja na kiakili, klabu ya Azam FC yenyewe imecheza pia mechi ya kirafiki na JKU siku ya Jumatano na kuweza kupata ushindi wa mabao 2-0, mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa Chamazi katika kipindi hiki ambacho timu zimepumzika kwa ajili ya kupisha maandalizi ya timu za taifa kwa kalenda ile ya FIFA. Lakini Azam wao wanaendelea kujipima nguvu na michezo ya kirafiki. Hayo ni hapa nyumbani, mtazamaji wa PM Sports News. Turuke kimataifa. Cristiano Ronaldo amesherehekea rekodi yake ya kimataifa ya mechi 197 kwa wachezaji wa kiume na akafunga pia mara mbili katika mechi kati ya Ureno ilipoizaba Liechtenstein katika mchezo wao wa kwanza wa kufuzu michuano ya Euro 2024. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 38 sasa amefunga mabao 120 ya kimataifa na rekodi ya wanaume, lakini pia tangu aanze kucheza kwa mara kwanza timu ya taifa ya Ureno mwaka 2003 akifikisha rekodi ya mabao pamoja na michezo. Wakati huo Lionel Messi alifunga bao lake la 800 katika kiwango cha juu kabisa wakati Argentina ilipoilaza Panama bao 2-0 katika mechi yao ya kwanza tangu kushinda kombe la dunia kule nchini Qatar mwishoni mwa mwaka uliopita. Forward huyo wa Paris Saint-Germain mwenye umri wa miaka 35 anakuwa mchezaji wa pili kufikia hatua hiyo baada ya Cristiano Ronaldo. Hawa ni watu ambao wanashindana sana katika zile rekodi za soka kwa upande wa wachezaji wa kiume wakishindana katika zile Ballon d'Or pamoja na ufungaji pamoja na idadi ya michezo, ingawa Messi bado yuko chini, idadi ya michezo bado hajaifikia Cristiano Ronaldo ya michezo ya kimataifa hiyo 197 ambapo aliweka hapo jana. Kwingineko, Harry Kane amekuwa mfungaji bora muda wote wa timu ya taifa ya Uingereza alipofunga pia kwa penalty katika mechi ya kufuzu kwa Euro 2024, ushindi wa kwanza kabisa ugenini dhidi ya Italia tangu mwaka 1961, Uingereza akiupata. Kane aliandika jina lake katika vitabu vya historia katika dakika 44 alipomshinda mlinda mlango wa Italia Gianluigi Donnarumma kwa mkwaju wa penalty kwa bao lake la 54 akimpita Wayne Rooney aliyekuwa akishikilia rekodi hiyo hapo awali. Lakini Declan Rice alipatia England bao la mapema kabisa alipofunga kwa shuti la karibu baada ya shuti la Kane kuzuiwa kabla ya nahodha huyo kuweka pia kambani mpira wa penalty, hii ikimkumbusha alipokosa penalty katika robo finali ya kombe la dunia kule nchini Qatar dhidi ya Ufaransa, lakini jana alifanikiwa kufuta makosa hayo na kuipa ushindi Uingereza, yeye akiwa kama nahodha, lakini pia ndiyo mfungaji wa muda wote wa England akiwa na mabao 54 Akimpita Wayne Rooney, mchezaji wa zamani wa Manchester United. Tuelekee kule nchini Hispania. La Liga imeanzisha kituo cha malalamiko mtandaoni kwa mashabiki kusaidia kubaini matukio ya ubaguzi wa rangi wakati wa michezo ya nchini humo. Hayo yanajiri baada ya ligi hiyo kuwasilisha malalamiko yake katika malalamiko 8 katika mamlaka kuhusu unyanyasaji uliomtokea mshambuliaji wa Real Madrid Vinicius Junior, Mbrazili huyu. Mbrazili huyu alishutumu La Liga kwa kushindwa kuchukua hatua baada ya video katika mitandao ya kijamii kuonyesha kwamba mashabiki wakimzomea na kumrushia vitu mwezi Disemba. Alidhalilishwa pia wakati Real Madrid ilipochapa bao 2-1 katika El Clasico dhidi ya vinara wa ligi Barcelona wiki iliyopita. Kwa hiyo vitendo vya ubaguzi vikiwa vinaendelea sana kwa Vinicius Junior na La Liga wakichukua hatua hiyo ya kuanzisha malalamiko mtandaoni, mtu atakayepatikana na hatia basi atakuwa akishtakiwa kule na mashabiki. Na tuhitimishe katika mchezo wa rugby. Kocha wa timu ya rugby ya Australia Eddie Jones amekosoa New Zealand kwa jinsi inavyoshughulikia uteuzi wa Scott Robertson kama kocha wa timu ya taifa ya rugby ya nchi hiyo maarufu kama All Blacks, akisema kwamba sio sahihi katika wakati huu ambapo bado Ian Foster akiwa kama kocha. Bodi ya raga ya New Zealand ilithibitisha wiki hii kwamba Robertson, meneja wa Canterbury Crusaders, atamrithi Foster kama kocha wa All Blacks baada ya mashindano ya rugby ya dunia ambayo yatafanyika Septemba mpaka Oktoba 28 kule nchini Ufaransa. Eddie amesema kwamba ni jambo baya sana kwa rugby ya New Zealand wamefanya kwa Ian Foster aliyejitolea kama kocha msaidizi na sasa akiwa kocha mkuu kwa kumweka pembeni mapema kabisa kabla ya wakati. Rugby ya New Zealand haikuweza kutoa maoni yake mara moja, lakini walisema kwamba mwezi huu wameamua mapema kabisa kumchagua mrithi wa Foster kutokana na ushindani wa vipaji wa kuweza kutafuta mapema wachezaji wa kuweza kujumuika katika timu ya rugby ya New Zealand. Mtazamaji wa PM TV, mwisho wa PM Sports News, lakini nikupeleka katika video yetu ya leo, na unaambiwa unapokaa karibu na wanyama ujue pia tabia zao. Mbuzi pamoja na kondoo wana mtindo wa kupigana vichwa. Sasa mfugaji huyu alijikuta yeye akigeuzwa kondoo na kondoo mwenzake. Ya, ingawa kupigwa kichwa, lakini amepigwa katika maeneo ambayo hatarishi kidogo. Kwa hiyo ufugaji wakati mwingine una madhara yake kwa kondoo pamoja na mbuzi. Mtazamaji wa PMTV, katika PM Sports ya PMTV hatuna la ziada. Nikwambie tu endelea kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii, Twitter kule, Instagram pamoja na TikTok, lakini pia kwa jina la PMTV TZ, PMTV Tanzania na hapa YouTube hivyo hivyo. Mimi naitwa Juma Idi, mpaka wakati mwingine, bye bye.